Kwenda kuangalia zile zilizobamba katika mitandao ya kijamii. Tunakwenda kuungana na mwenzetu Ali Bakari ambaye anatuletea zile ambazo zimejiri na kubamba katika ukurasa ule wa mitandao ya kijamii. Ali Bakari, umependeza kama kawaida ndugu yangu, karibu sana.
Naam. Nashukuru sana. Asante sana.
Ali Mufti
Naam.
Sheikh vipi?
Leo
Umemwona Rashid bwana Mwinyi wa Unguja, umemwona hapa?
kutoka Berkane.
nimemwona.
Kutoka Berkane.
Lakini leo nimeamua kupiga kama vile ulivyopiga ulama.
Kabisa
Koti, jinsi, raba.
Wala ameacha miwani.
safi kabisa.
Hii watu
Mimi nimeongeza.
Wewe umeongeza miwani, leo ameiacha.
wa fashion hii ndio mnahitaji hiyo.
Sasa kwenye
Hii koti ndio mnaita casual au elegant.
Casual.
sasa hapo yani haswa mtu wa fashion ni Mwakalobo JR.
Watu wa fashion mnahitaji hii.
Rashidi, hapo ulikuwa unazungumzia kuhusiana na mambo ya hali ya hewa ambapo baadhi ya wachezaji huwa wanapata changamoto.
Yeah.
Lakini awali mlikuwa mnazungumzia issue ya Tevez, kuna kipindi mligusia, unakumbuka?
Yeah, Carlos Tevez, yeah.
Yes, niliwahi kusikia Tevez kwamba na yeye alishindwa kukaa, ilikuwa ni Manchester City kwa sababu ya mvua. Kwamba kule kunanyesha sana mvua, muda mwingi ni mvua zinapiga sana.
Na alipotoka City, na alipotoka City akaingia United.
Mji kashazoea shamba. Manchester, unajua Manchester United si shamba.
Na
Manchester
Alipotoka City akaingia Manchester United.
yule alitoka West Ham kuja
West Ham
West Ham kaja Manchester United.
Manchester United. Alafu Manchester United akaja City.
Akaja City.
akaja City.
City na then ndo akaenda akarudi kwao.
Baada ya kutoka pale hapana, akaenda Italy.
Italy kidogo.
Akaenda kucheza Juve.
Ah, okay.
Sahihi.
Alafu baadaye ndo akaenda.
Baada ya Juve akarudi Boca Junior. Sasa hivi ni kocha.
Basi. Sasa hivi ni kocha eh? Carlos Tevez. Yes, mtu mmoja.
Carlos Tevez.
Hatari sana.
Yes kabisa. Yule ndo alistahili kuitwa Bull Striker pia.
Yule ni moja kati ya Bull Striker.
Ana nguvu sana.
Yeah.
Ni
Sawa.
Nguvu sana.
moja kati ambao ni mtu ambaye wanamuhusudu sana watu wa Boca Junior. Yaani katika malegend ambao wanaheshimiwa, na yeye ni miongoni mwao. Yaani kwa hichi kizazi cha hivi karibuni. Yeye Yohan Riquelme ni watu ambao wana
Fundi wa mpira.
Riquelme.
heshima kubwa sana.
Ase. Yule mwamba sio kapotelea wapi?
Paremo japo yeye kwa sio sana, lakini hawa ni miongoni mwa watu wachache ambao walifanya makubwa wakiwa na klabu ya Boca Juniors.
Muda.
Wamekwenda wakarudi wakaendelea kufanya vitu vikubwa na vikakubalika.
Alafu akarudi.
Sawa sawa.
Unaelewa?
Sawa, nimekuelewa vizuri kabisa. Na mligusia jambo moja kwamba Ronaldo aliwahi kusema Neymar asingepata namba katika kikosi cha
Sasa angepata, wewe unaona angepata kwenye timu ile?
Ronaldo de Lima.
Kama winga kuna Gerson, winga kuna Ronaldinho Gaucho.
Ya 2002.
Katikati hapo kuna Rivaldo, unaelewa?
2002.
Katikati kuna Rivaldo na yeye.
Rivaldo na yeye.
Unaelewa? Nyuma kuna Kleberson, unaelewa sijui, afu kuna Gilberto.
Gilberto Silva wanamuita invisible, walikuwa wanamuita
Gilberto Silva. Unaelewa? Wewe niambie Neymar anacheza nafasi
Hivi kaka alikuwa
kaka apate nafasi.
gani?
Yaani hapo hamna kaka.
Hamna.
Hamna, kuna Juninho Pernambucano ambaye ndio anaongoza kupiga free kick duniani au watu wanaanza.
Juninho Pernambucano. Hapo kuna Freddy.
Huyo Gilberto Silva nakumbuka alikuwa anamuita ukuta usioonekana kwa sababu haonekani kwenye mambo mengi, lakini kazi ambayo alikuwa anaifanya ilikuwa inaziba makosa yote.
Kina Kleberson, kumbuka Kleberson?
Sio ukuta wa Yeriko. Ni ukuta usioonekana.
Kleberson akatoka pale akaenda zake Manchester United.
Ukuta usioonekana.
Sawa. Sawa, yes, tuende moja kwa moja katika Zilizobamba mitandaoni kupitia kipindi hiki cha Viwanjani. Yes, tuna kwenda kugusa bana, jana usiku usiku hivi ikawa inaanza kusambaa habari hii, na miongoni mwa watu ambao pia tuliona wameposti ni miongoni mwa watozi magwiji wa kipindi hichi cha Viwanjani, Gift Macha ni miongoni mwa watu ambao wameposti hii habari. Ukipita katika ukurasa wake utakuta huko. Lakini tukapita katika ukurasa wenyewe wa Ismaili, unaitwa Ismaili Official, wanasema a new era, Miloud Hamdi technical director of Darawish. Darawish. Ulama. Darawish unaweza kutusaidia hapa? Darawish. Walikuwa wanamaanisha Darweshi ama ni vipi?
Wameandika
Yeye Darawish.
Wameandika Darwish.
Wanasema Miloud Hamdi technical director of Darawish. Wale Ismaili ndio wanajiita hivyo au ni jina la utani ama ni vipi?
Itakuwa ni jina la utani.
Maana hapa kwa Tanzania hapa ukisema Darweshi hii inakuja tafsiri nyingine.
Itakuwa tafsiri nyingine.
Sahihi.
Katika imani huku ya Uislamu Darweshi ni mtu ambaye anapenda sana dini lakini yes, hajakaa madrasa lakini anapenda sana.
Hii Darwish.
Sio kocha huyo.
Huyu sio kocha, huyu ni
Hiyo ni kwenye
Yeah, kwa sababu kuna watu wengine wamemposti kama kocha.
huyu ni
hiyo ni
Technical director.
kama walivyoandika, yes, technical director.
technical director.
Sio kocha.
Na wale wamekuwa na lugha nyingi ambazo wanazitumia. Niliona kwenye ndani yao, kwenye page yao walikuwa wame mention na watu ambao anakwenda kusaidiana nao pale.
Okay, sawa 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 sawa.
Kuna nimeona wanasema ile Haras Marma Kocha magolkipa, Mudarribul Haris Marma, kocha magolkipa.
Ah, okay. Hebu rudia hiyo.
Mudarrib Haris Marma. Na huyu nilivyoona pale walivyoandika kwenye ile peji yao, wame mention kama kocha.
Yes. Yeah.
TD.
Okay.
Kama kocha. Lakini hapo ameandika
Mudarrib
Hapa amekuwa mentioned kama TD.
technical director.
Technical director.
Hapa ni kama technical director.
Sasa waka mention watu ambao watafanya nao kazi. Kocha magolikipa, sijui kuna mtu wa saikolojia, kuna watu kama watano hivi. Ambao chief anakuwa ni huyu mwamba.
Wanatuchanganya.
Lakini kikubwa tujue tu kwamba Miloud Hamdi
Ameenda Ismaily.
Hamdi.
hayupo, ameondoka
Ameondoka.
Ameondoka.
mitaa ile, na tumejaribu kupita kwenye ukurasa kule wa Young Africans, nafikiri bado hawajatoa ile taarifa.
Bado hajatoa.
Sasa hiyo wao hawa madarueshi nini wanaita nini?
Darawish.
Darawish haiwahusu. Yaani nyie mposti msiposti, sisi tumemposti kwa sababu tayari tushakubaliana naye.
Umenifurahisha mzima hawa madarueshi.
Wewe na Rashid bwana.
Wale haiwahusu. As long as umekubaliana na mwamba, basi.
Basi sawa.
Safi.
Haya ndio hivyo, taarifa ni hivyo, na umekuwa ni mjadala katika vyombo vya habari huko kuhusiana na watu wanasema ya kwamba kwamba Tanzania imekuwa ni kama eneo ambalo
Atawasaidia.
Watu wanakuja kujitambulisha.
imekuwa watu wakipata hizo fursa. Amekuja hapa Sead Ramovic, amekaa kidogo tu akaenda kwa CR Belouizdad, amekuja huyu bwana amepita Yanga tu kidogo na amechukua mataji matatu pale Young Africans kwa sababu ile kombe la Muungano lilikuwa chini yake.
Melody
Yes, na haya mengine mawili pia.
Azam TV.
Azam TV.
Yeah, Azam TV.
Good.
Ukubali ukatae, Azam TV ndio ambayo inatoa platform ya watu kuona kama Tanzania ni sehemu sahihi ya kwenda kwenye
Nakwenda kuchukua
Anaonekana.
maeneo mazuri zaidi.
Yeah.
Kwa sababu Azam TV inaonyesha mechi kwa 100%.
Yes, ni kweli.
Kitendo cha kuonyesha 100% ndio ambapo unaenda kupata ubora wa ligi yenu ambavyo inakuwa bora.
Yeah, ni kweli. Ndio.
Jana tulikuwa tuna mjadala wetu hapa, lakini majibu yake ni Azam TV.
Azam TV.
Kwa hata akina Miloud Hamdi wanaonekana huko ni kutokana kwamba watu wakitaka kuwafuatilia
Ndio.
ni rahisi.
Ndio.
hawaombi CD.
Yes, ni kweli.
Wenyewe wanaomba ratiba tu kwamba uko timu gani?
Yes.
Niko sehemu fulani. Okay, lini unacheza? Siku fulani. Tu wanakaa wanafuatilia, inakuwa ni rahisi kwa wachezaji, na ndio maana pamekuwa ni soko zuri Tanzania sasa hivi. Wachezaji ambao wana kiu ya mafanikio, Tanzania imekuwa ni sehemu ya daraja zuri la kupita na kuelekea wanapotaka kwenda. Lakini sisi watoto wetu hawaoni kama wapo kwenye eneo ambalo ni daraja la Tanzanite.
Watoto wetu.
Hawatumii fursa vizuri.
Hawaoni kama wapo Tanzanite Bridge.
Huyu anasema makombe ya Yanga yamemwongezea CV. Lakini mwingine akasema du, kumbe kweli mwana kaamsha, thanks for the memory Miloud. Mwingine anasema mnazingua mkiona kocha amefanya vizuri Yanga mnabeba. Lakini ndio mambo ya mpira. Yes, tutoke hapo twende katika ukurasa mwingine na kwenye tuone kuna nini jana. Simba Sports Club ikiongozwa na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi huyu hapa Mohamed Dewji walifanya kikao, lakini wenyewe wanasema bodi ya wakurugenzi ya Simba imekutana na bodi ya washauri ya kujadili mambo mbalimbali ya klabu ikiwemo tathmini ya msimu uliopita na mipango ya msimu ujao ikiwemo usajili. Kwa sisi tunaowajua watu hapa, huyo Jaji Mihayo, si ndio? Huyu mjumbe wa bodi, si ndio? Huyu hapa Mangungu Murtaza mwenyekiti, si ndio? Huyu hapa Aden Rage, si ndio? Huyu hapa mzee Dalali huyu, au sio? Huyu hapa Try Again. Wengine mtanisaidia.
Au tuliwataja, yani uwepo wa Mangungu na uwepo wa Try Again.
Try Again uwepo
Manake ni package ambayo imekamilika.
imekamilika.
Kwani yule kule ni nani?
Kwa sababu Mangungu
Huyu Jaji Mihayo
Hapo chini kidogo kwenye kuna kushoto, hapo kushoto.
hapa, huyu ndo Mangungu.
Nyuma sasa.
Mangungu.
Huyu Mohamed Dewji mwenyekiti sasa wa
Mo yupo hapo.
Mo yupo
bodi ya wakurugenzi. Huyu ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi.
Kumbe kikao kimekamilika.
Yaani
cabinet ilikuwa
Ni jopo kubwa ukiangalia kuna katika
wanaita mna lugha yenu ile metalini ile makomrade ile akidi.
waandamizi jamani. Akidi imetimia, akidi imekamilika.
Akidi imetimia. Hapo imetimia sasa. Yaani wawakilishi upande wa wanachama wapo na
Akidi
Wawakilishi upande wa
wawakilishi upande wa mwekezaji wapo. Kwa hiyo wanajadili tumefeli wapi.
Wapo.
Nimeona pia kwenye picha zingine hata Swedi Nkwabi.
Hicho ni kikao cha Kikulungwa hicho.
Hawa ni Wakulungwa.
Wakulungwa wamekaa hapo, wakitoka wanakuja wakitoka wanatoka na azimio.
Sasa tuone Ahmed anasemaje kwenye kikao hichi. Ahmed anasemaje? Hii hapa. Anasema kikao cha leo baina ya bodi ya wakurugenzi na baraza la washauri la klabu yetu ni dalili njema za maandalizi ya msimu ujao. Kwa sasa wana Simba tuwe watulivu, tuwape nafasi viongozi wetu waendelee na mikakati ya kuitengeneza Simba yetu kwa msimu ujao. Kupitia ile picha ndio.
Yes.
Haya ni maneno ya Ahmed.
Inshallah.
Sema inshallah.
Inshallah.
Mwenyezi Mungu akipenda au vipi? Ama tumwachie Mwenyezi Mungu
Kwa sababu nimemsikia Ally Kamwe anasema mwakani huenda nafasi ya pili akawa Azam.
Yes, akizungumza na UFM Radio.
Ya tatu.
Ya tatu.
Ya tatu sasa
Ya tatu Mtibwa.
Mtibwa.
Hiyo sasa unataja wewe? Ni Ali au ni wewe?
Rashidi. Hiyo maoni yako Rashidi, maoni yako binafsi.
Labda ngoja. Ulama. Mimi nimemsikia kwa
Huyu bwana Ali.
Mimi nimemsikia kweli Kamwe akisema ya kwamba wanakutana na Azam huko katika mihangaiko. Yaani Yanga wakiwa wanatafuta vitu vyao huko wanaoona kwamba watawasaidia katika timu yao. Wanakutana na Azam kumbe nao wapo huko. Kumbe na nyinyi mnafika huko. Alisema nyinyi kumbe mpo serious. Hayo ni maneno ya Ali.
Kwamba katika mihangaiko yao.
Ni katika mihangaiko ile.
Mbona tuelewani?
Vipi?
Mnakutana ile.
Mnakutana unajua. Kumbe na nyinyi mnafika kwa nyinyi mpo serious kuelekea msimu ujao.
Sasa kikao cha Kikurungwa.
Sasa yeye akataja tu kwamba Azam kwa namna anavyoona wanavyohangaika msimu huu. Ni kwamba hii timu inaweza ikashika nafasi ya pili. Akaulizwa nafasi ya kwanza, hilo linajulikana. Sasa nafasi ya tatu huyu bwana
ndio kaniambia Mtibwa.
Ameshatoa kodi.
Sasa wa kwanza wa pili na nimetaja wa kwanza
wa tatu nani? Aliyetaja Ali.
Ali kasema wa kwanza
na wa pili. Yeye akasema wa pili.
Kasema wa kwanza na wa pili.
Wewe
watatu nimemtajia.
Maoni yako. Hatujakatai maoni ya Rashid.
Wewe ndio Rashid. Yes, tuende katika posti nyingine ndani ya tuone kuna habari gani. Yes. Sasa bwana, tumepita katika ukurasa wa Godlisten Muro, miongoni mwa wachambuzi ambao wanafanya uchambuzi katika zile mechi za FIFA Club World Cup. Lakini yeye Yes, sasa yeye tumezoea kumuita mathematician, ni mtaalamu wa hesabu na ni mwalimu wa hesabu, si ndio?
ambao wanalala asubuhi.
Kwa hivyo amejaribu kuchambua kidogo baadhi ya mambo kuhusiana na michuano hiyo ya FIFA Club World Cup. Anasema mgawanyo wa fedha za FIFA Club World Cup kwa vilabu kutokana na performance, yani kiwango ya timu kila hatua inayopigwa. Namba moja anasema ukiachana na ile fedha ya maandalizi na ushiriki, yani participation pillar, ambapo kila bara liliwekewa viwango tofauti kwa kila timu. Ulaya waliwekewa dola 13 milioni mpaka 38 milioni. Amerika ya Kusini waliwekewa dola 15. Amerika Kusini hiyo tunasema. Haya, Amerika Kaskazini, Kati, Caribbean, Asia na Plus Africa wao waliwekewa dola milioni 10 ambayo ni sawa na bilioni 26.2 za Tanzania.
Plus Africa.
Oceania wenyewe waliwekewa dola milioni 4. Namba mbili anasema hizi ni fedha klabu zinapata kulingana na matokeo ya kila mchezo na kila hatua, yani performance pillar. Sawa? Group stage, yani makundi.
Afrika haja nini hapo hajaandika.
Afrika ametaja.
Ipo
Hii hapa tupo hapa. Hapa dola 10 ambayo ni sana bilioni 26.2 kwa pesa za Kitanzania ama fedha za Kitanzania. Kwa hivyo anasema hizi ni fedha ambazo klabu zinapata kulingana na matokeo ya kila mchezo na kila hatua. Kila mchezo na kila hatua. Group stage, yani makundi kwa mchezo nafikiri alitaka kusema hivyo. Ushindi dola milioni 2 ambayo ni sawa na bilioni 5.2 za Tanzania. Ushindi. Sawa? Group stage. Sare dola milioni 1 ambayo ni sawa na bilioni 2.6 za Tanzania.
Sahihi.
Raundi hiyo tunasema 16 bora sasa. Sawa? 16 bora kwa maana ya hizi timu ambazo zime
Ambao ndio Afrika hajatoboa.
Hakuna timu ambayo
Asia ametoboa mmoja.
Kwa hivyo ukitinga tu 16 bora unapata dola 7.5 milioni ambayo ni sana bilioni 19.7 za Kitanzania.
Ukitoboa 16 bora.
Ukitoboa tu hii hapa. Kwa mfano hapo Tanzania Moja ya timu ingekuwa imefanikiwa kuingia tu group stage.
Kuingia kwanza ni
Kuingia kwa, I mean, kuingia 16 bora.
Huko ni kama peponi kaka. Lazima ufe ili uende peponi.
Sasa timu zipo quarter final, si ndio? Na heka heka zinaanza tarehe 4, si ndio?
Yeah.
Sasa zilizoingia, yes, zilizoingia quarter final kwa maana ya robo finali dola 13.125. Wataalamu wale wa hesabu wanajua ikishakuwa nukta na unataka kutamka Unataja 1 2 sio 125.
dola milioni 13.
Sawa bwana Rashid, eh? Ambayo ni sawa na bilioni 34 za Kitanzania kwa timu ambazo zimeingia katika quarter final. Hebu tuangalie slide nyingine, posti nyingine ya huyu huyu Muro akiendelea kuchambua. Hapo tumalize. Yes. Quarter final hiyo ndo robo finali ambayo unapata dola bilioni 34 kwa fedha za Kitanzania. Semifinal kwa maana ya nusu finali, timu itakayoingia huko dola 21 milioni ambayo ni sawa na bilioni 55 za Kitanzania. Finali ukapoteza yule ambaye ameingia tu finali, lakini ukipoteza unapata dola milioni 30 ambayo ni sawa na bilioni 79 bilioni za Kitanzania. Alafu bingwa sasa anapata dola milioni 40 ambayo ni sawa na bilioni 105 za Kitanzania. Bilioni 105 za Kitanzania.
Bilioni 100 Bingwa.
Na tano za Kitanzania. Bingwa ndo anaenda kuchukua. Sasa anasema kumbuka, kadri timu inavyosonga mbele ndivyo inavyojumlisha fedha za kila hatua na kuweka
Kibindoni.
Alitaka kusema kibindoni au sio? Bingwa atajumlisha pesa yote kuanzia za maandalizi, ushindi kila mechi au sare, makundi plus 16, robo finali, nusu finali na ubingwa. Sijui umeelewa hapo?
Yeah.
Hebu taje timu ambayo haijafungwa mechi hata moja mpaka sasa hivi.
Yaani hapo hadi kwenye paragraph hiyo amesema
Yaani huyu anamaanisha kwamba kwa sababu kwanza kuna pesa ya kushiriki tu ile michuano.
Bayern Munchen.
Ile ambayo inapewa timu zote.
Alafu kuna pesa ya kushinda mechi au kutoa sare.
Mechi.
Kwa hivyo katika hatua ya makundi kama ulishinda mchezo wowote au ulitoa sare, kuna fedha ilishaingia kwenye akaunti. Sijui umeelewa? Kwa hivyo timu ambayo imefika mpaka hatua ya robo finali, si kuna mechi alishinda kwenye group stage au alitoa sare, maanake kuna pesa alishakusanya. Lakini mechi pesa za ushiriki tu wa hii michuano, kitendo cha kushiriki si kuna pesa ulipewa. Kwa hivyo maanake jumlisha kushiriki kwako, kushinda mechi zile au ulitoa sare, kuingia robo finali mpaka ukifika finali.
Sare.
Kitendo cha kufika finali kuna hela yake, si ndio? Na ukichukua bingwa, kwa hivyo jumlisha pesa zote. Huyu mtu maana yake atakusanya zaidi ya pesa hii.
Sahihi.
Sijui umeelewa kwa namna nilivyomuelewa Muro hapa.
Sawa, sawa.
Maana yake ni kwamba kuna zaidi ya pesa, kwa sababu kuna timu ambazo zishaondoka nyumbani tayari kuna kiasi cha pesa Washapata.
Washapata.
Mamelodi.
Walioshinda mechi moja moja kama kina Mamelodi, kina Esperance de Tunis wamepata.
Kwa mfano Mamelodi.
Mamelodi.
Wamepata.
Sasa kuna wanaume huko wametwanga kwanza kwenye group stage wametwanga pointi 9.
Ni Man City tu pekee.
Sasa hapa Muro anamalizia kidogo, ameitaja na Azam hapa, tuone ameishirikisha vipi Azam ama ameihusisha vipi.
City ndio alishinda zote
Faida hii ya kifedha imezifikia hata kampuni zilizopata haki za matangazo mubashara ya michuano hii ikiwemo Azam TV Sports kwa maana ya Azam TV kupitia content, yani maudhui ambayo yanageuzwa kuwa fedha kupitia malipo ya vifurushi, yani packages husika.
Ameandika.
Alikuwa amecheka hapo.
Umepata tafsiri?
Nilikuwa namsikiliza anamalizikia wapi?
Kumbe kamalizikia hapo.
Unajua kuna fungu linatoka huko.
Haya bwana.
Ila wa jamaa FIFA wameamua.
Pesa,
Eh.
Mzigo juu, mzigo mwingi sana.
Ah, ni FIFA Club World Cup.
Sasa nilikuwa nasikiliza baadhi ya chombo cha habari fulani hivi wakati nakuja ofisini. Nimesikia kwamba rais wa La Liga anasema huyu ndio itakuwa mara ya mwisho kwa mujibu wa zile taarifa kwamba ni mara ya mwisho FIFA Club World Cup kufanyika. Yani kwamba yeye kama ni mpinzani wa FIFA Club World Cup.
Huyu rais wa La Liga.
Yule ni mpinzani wa kila kitu.
Yeye
Unajua, to be honest, Tebas amekuwa too selfish.
Criticize mzuri.
Okay.
Na yeye ndo alikuja na kuunga mkakati wa ile ambayo sisi tuliifanya huku Africa Ile EFL, yes.
Super Cup EFL. Sisi kwetu tulikuwa
Kuiafiki yeye.
Yeye alikuwa na EAFC.
Kwetu kuna AFL, I mean, African Football League.
Yeah.
Football League, Yeye alikuwa na EAFC.
Yes, yeah.
Yaani wale ni mataikuni wachache ambao hawapendi kuona maskini wakipata faraja. Unaelewa? Sasa mjumuisho wa qualification za FIFA World Cup Zimejumuika kwanza, zimewachukua mabingwa wote kutoka kwenye mabara.
Ndio.
Mabara.
Alafu second qualification ni wale ambao walikuwa na namba nzuri ya uwakilishi kwenye mabara yao. Sio, unanielewa? Sasa yeye anaona huu mbona kama ni mkakati ambao unaenda kuua jitihada zao. Kama unakumbuka alisha kuingia vita na Barcelona kuhusiana na Messi.
Ndio.
Unaelewa? Na ashaingia vita yeye na Madrid kwenye kuihamisha dabi.
Ndio.
Unaelewa? Ni mtu ambaye anajitazama yeye zaidi na shirikisho lake la La Liga kuliko mafanikio ya watu wengine kwenye maendeleo ambayo anaona yanaenda ku take over.
Sasa kwa nini aseme kwamba mwaka huu ndio mwisho?
Sababu hiki ambacho kimefanyika, kwenye hiki ambacho kimefanyika, kama kutakuwa na consistency, manake kwa umaarufu itakuwa kombe la dunia, la pili litakuja kuwa hili hapa, ya tatu itaenda kuwa UEFA Champions League. Sasa UEFA Champions League kule ndo kwenye marisho ya UEFA, ambapo kule sasa La Liga ndiko ambapo wao wanaamini namba
moja.
Faraji Mustafa.
Najaribu umeona alichoongea Rashidi. Kupata manufaa kwa watu wengi ndio kitu kikubwa ambacho tunaona kupitia mashindano. Kwa sababu ndo kwa mara ya kwanza tunaona timu nyingi kushiriki 32, si ndio? Kwa hiyo kuna timu nyingi zimenufaika. Hapa tunaongelea tu ndio Afrika hatujafanya vizuri, lakini Mamelodi ameondoka karibia na bilioni 7 kwa sababu amepata sare moja, ameshinda
Tumepata
moja.
Yes, kwa hiyo almost 7 point.
B saba.
Kuna Esperance de Tunis Ameondoka karibia na 4.
Esperance. Kaondoka na 4.
Kwa hiyo kwa ujumla unaweza ukaangalia namna moja ama nyingine kuna kitu moja kwa moja kimeenda kugusa. Yaani hapo sasa tunaongelea kwenye financial aspect. Na sana sana ndio kitu cha msingi. Kwa sababu umeona alichoandika Muro ni mjumuisho kwamba baada ya mashindano kuisha timu bingwa itakuwa imevuna pesa nyingi
Anavuna mzigo.
sana.
zaidi ambayo moja kwa moja inaenda ikasaidia kwenye vitu vingi kwenye club. Kwa hiyo moja kwa moja naweza nikawa naelewa anachokimaanisha, lakini ubinafsi ambacho amekigusia na najaribu kuelewa kwa sababu ana kesi zake nyingi, yani ana mifano mingi ambayo ukigusa moja kwa moja unaweza kusema ni mtu ambaye ana chumba chake mwenyewe hivi, anajiangalia, hataki kuangalia maeneo mengine.
Watu wengine.
Ya, mimi kiukweli kama ikisitishwa nitaumia. Sisi Selemani Mwalimu.
Maana hapo ni 2029 tena.
Selemani Mwalimu.
Baada ya miaka minne.
Ni baada ya miaka minne.
Baada ya miaka minne. Kwa hiyo miaka minne mbele.
Baada ya miaka minne.
Sasa wewe baada ya miaka 4 anataka isitishwe, yani how comes?
Haya, kiukweli atuache.
Na kati hapo katikati anaweza katokea hapo Yanga, katokea Simba hapo akawa bingwa.
Yes.
Umeona Eh?
Umetaja? Umetaja?
Anaweza kawa bingwa hapo Simba, akawa bingwa Yanga.
Katika hiyo michuano ya FIFA Club World Cup.
Yaani kwa Afrika ili mradi apate nafasi ya kwenda
Kwa Afrika,
Afrika kaenda
2029.
Kwa sababu ukishakuwa bingwa maana yake ushapata tiketi.
Bingwa Afrika.
Na hizo dalili zipo.
Kwa mfano hapa Pyramids msimu huu ndio bingwa.
Unaiona dalili, eh?
Dalili zipo.
Unaiona.
Sasa kama tumeweza kufanikiwa kufika finali katika michuano ya CAF Confederation Cup, Wote wawili.
Unamwona nani kati ya Simba na Yanga? Kwa wote wanakuwa mabingwa.
Wote wanaweza kwa nyakati tofauti. Sio wote kwa pamoja.
Kwa hiyo
Sasa bingwa si ni mmoja. Twende katika posti Anaanza nani?
Anayeanza nani?
Ngoja tukimaliza hapa. Twende katika posti nyingine tuone haraka haraka, tumwachie ulama Idi Salim Kidedea ili aweze kuendelea. Yes, ameshaagwa Jibril Sila, lakini Azam FC wenyewe wameposti vitu ambavyo Jibril Sila amekuwa akivifanya.
Hii ndio boom shagala boom hii.
Yes.
Boom shagala boom hiyo.
Hii ndio ya mwisho kabisa ambapo Young Africans ilipoteza kwa goli moja na walikuwa wenyeji wao. Kidogo tu.
Kimtafuta kwenye njia Faisal, anamtafuta Jibril Sila. What a goal! Jibril Sila, nyota raia wa Gambia.
Anacheza kwa kufunga Yanga.
Mara mbili.
Another response. Oh, it's in!
Mara zote
The ice cream manufacturer Jibril Sila.
Moja tu hajawafunga.
Kwa Simba.
Yanga.
Yanga hajafunga.
Anasimama vizuri katika nafasi hiyo. Jibril Sila.
Tamaliza vipi safari ya Azam? Idi anaikata kibao ile. John yuko pale, ni Jibril Sila.
Jaza mpira ambao anakwenda kusindikiza.
Mbele yake ni Mukrim Isa anajaza ndani katika nafasi. Oh, Sila Jibril anaandika msumali wa tatu kwa Azam.
Ayo, Sila amepewa sadaka, amepewa utamu kirahisi kwelikweli. Jibril anaichota kibao ndani kule. Oh, wow! Jibril Sila, Jibril Sila anaifanya kazi bora mno. Ni mwendelezo wa kupachika mabao kwenye neti za wapinzani.
Boksi Nado anatoa chini huku, Gibril Sillah! Gibril Sillah akimshukuru Nado kwa kumbeba kabisa.
Pasi ndani ya kupenyeza kwa Gibril Sillah. Goli la pili wanaandika Azam Football Club. Vipas Sillah! Sillah! Gibril Sillah anatumia vyema maarifa na akili.
Gibril Sillah, Sillah! Imepita ile Gibril Sillah, si katika mashaka makubwa Sillah! Oh! Bao la nne.
Yuko wapi Dube Principal? Gibril Sillah.
Tatu. Gibril Sillah! Namna gani? Nakwenda kukaa kwenye kamba ikitoboa nyavu ile. Nilikwambia.
Piga pasi ya kupenyeza kwa Gibril Sillah. Dakika 6 za kipindi cha pili.
Kwamba umebaki katika kumbukumbu ya kutangaza moja ya magoli ya Gibril Sillah.
Hivi kuna mtu ambaye hajamtangaza Sillah kweli? Wapo eh? Ukiwa Azam FC.
Mwakalobo sijamsikia.
Yupo.
Lakini Mwakalobo kamtangaza Mwakalobo eh?
Yupo.
Kamtangaza. Karibu watangazaji wote.
Na huyu atakuwa ni Zaka.
Huyu ni Zaka. Zaka za kazi.
Zaka za kazi.
Thabit Zakaria.
Unajua lengo hiyo clip sio kumuonyesha kwamba Gibril Sillah kafunga. Yaani lengo hiyo clip ni kuonyesha kwamba Gibril Sillah ametangazwa na watangazaji wote wa Azam TV.
Labda nikuulize,
yaani watangazaji wote wamemtangaza Gibril Sillah akifunga goli.
Labda nikuulize swali lingine. Katika hii clip ni timu gani imetokea mara mbili au mara tatu?
Yanga Afrika wameonewa na Gibril Sillah. Gibril Sillah kama Gibril Sillah nafikiri Yanga hajawafunga kama sio mara moja. Nafikiri ni mara moja.
Okay.
Lakini mara zote ambazo wamekutana mara moja au mara mbili. Hivi kuna sare ya bila bila ya Azam.
Gibril Sillah amehusika kwenye magoli mengi zaidi.
Mengi zaidi ya kuwafunga Yanga Afrika.
Yaani ndio mchezaji ambaye amewafunga.
Na kawaonea kweli kweli. Kama kuna timu Gibril Sillah kaionea.
Mfano,
Kama awali ilivyokuwa kwa Sopu, alikuwa na bahati pia ya kuifunga sana.
Sasa huyu kazidi.
Huyu kazidi.
Huyu kazidi. Gibril Sillah.
Na ni kwa sababu alikuwa anapata zaidi nafasi. Kwa sababu Sopu kuna nyakati
na sijui kwa nini Azam FC wamekubaliana naye kumwachia aondoke, lakini katika kujenga timu Gibril Sillah.
anaenda wapi? Anabaki anaondoka Gambia.
Gibril Sillah anaenda Tunisia.
Anaenda Tunisia. Aha. Basi tumalizie mwisho kidogo tu ki highlight FIFA Club World Cup wamekuwa kutoa highlight za baadhi ya matukio uwanja. Yes, Trent huyo.
Arnold. Vitu vyake hivyo akiwa na Liverpool. Yaani hapo anakuja kuonyesha tu huyo si master kabisa. Hivyo vitu kavifanya sana akiwa na Liverpool miaka 20.
Yule Garcia alivyoruka vile, Rashid unaweza karuka vile?
Ni enzi zangu.
Enzi zako kumbe.
Enzi zangu mimi.
Kwa hiyo miaka hiyo enzi zako ni miaka mingapi nyuma?
Miaka kama 25, 27.
Basi mbali sana.
Marefu sana.
Haya, Ulama Idi Salim Kidedea. Yes, mimi ndivyo na maliza hivyo.
Ndio maana hii clip ilinikumbusha Morientes.
Fernando
Morientes.
Morientes.
Kwa kipigwa cross hivi ama pigwa na Salgado au ipigwa na Roberto Carlos.
Michael Salgado.
Unamwona Fernando Morientes kama lau anapita hivi afu anamwacha Fernando hapa anaenda juu kwanza kama anaipokea hivi alafu anakuhamishia wa bana wale watu. Sasa mtoto ndo alinikumbusha enza Fernando Morientes.
Nimeona wakati anaruka ipo juu miguu kama akaiachia. Ili unatafuta balance kidogo.
hivyo vitu Hivyo vitu vipati kwa wavunja kuni. Mtu kama Abisai eti Abisai
Kachero.
Kachero ukimpa vitu kama vile unaweza kujikuta kaenda kaanguka na machela. Watu wanakuja kustretch pale.
Unajua nani Rashid wakati anaingia anasema kuna rangi nyingi sana. Asubuhi wakati tunaanza.
Ndio.
Anasema kuna rangi nyingi sana. Faraja alishasahau.
Hapana,
kuna rangi nyingi sana.
Rangi
sema ametoa kodi mapema.
Relax.
Ametoa kodi mapema.
Wewe relax.
Kwa hiyo tumwache Ali Bakari aende.
Inshallah.
Asijue kwamba hizo rangi zina maana.
Aende kwanza, aende kwanza.
Sawa. Ulama, mimi nikushukuru sana kwanza kuungana nawe katika kipindi hiki cha Viwanjani kupitia Zilizobamba.
Ndio.
Na nirejeshe matangazo kwako.
Nakushukuru sana Ali Bakari.
Asante sana.
Nakushukuru sana. Naam, ni zile ambazo zimebamba katika mitandao ya kijamii ambazo zimeletwa na Ali Bakari.
Ambaye tunaungana naye hapa kila siku viwanjani panapo nafasi ile, anakuja kutuambia yale ambayo yamejiri katika mitandao ya kijamii. Nikiwa